Kwenye ukumbi wa mazoezi wa Ultra Fitness mjini Nairobi, Martin Achebi na Javan Buyu wanajipiga msasa wakijiandaa kwa mapigano makubwa zaidi katika historia yao ya Muay Thai. Achebi ambaye ni bingwa wa Afrika anapania kuhifadhi taji lake la WBC welterweight atakapopanda jukwaani kumenyana na Matias Brand kutoka visiwa vya Cape Verde.
Actually, it's a big event for me. It's something big defending my title. It has a lot of pressure, but in this training camp, we are doing all we could for me to win, because I believe on 26th, it's going to be 26th night, Saturday night, it's going to be a big day. Saturday night, I must find a way to win. So Kenyans, come and watch me fight.
Naye Buyu kwa upande wake analenga kutoa ubingwa wa taji la WBC featherweight dhidi ya Salim Baye kutoka taifa la Senegal.
I'll be making history. Actually, in the history of Kenya, the people who has ever hold WBC belt is Fatuma Zarika, Judy Waguthi, Kevin Miruka, Kenyan warrior, Martin Achebi, the Tiger, and probably I feel like I'll be the fifth one. It's an history to me.
Wawili hawa wamekuwa wakinoa makali yao kwa usaidizi wa kocha mzoefu Maurice Odera.
Man, Kenyans should expect a very good show. Kenyans should expect a high-level show, and Kenyans should expect victory, because this time our fight camp is going smooth, because some of the challenges we normally have is financial support, because the gym supports them, and the gym also organizes the shows. So we tend to stretch our resources too far, which doesn't enable us to focus on the task at hand. But this time, SportPesa has come on board and have taken care of all these things around us. So we've been able to only focus on fighting. So this has been the best training camp we've ever had.
Mashindano hayo ya Muay Thai yataandaliwa katika ukumbi wa Bomas siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi huu kuanzia saa 12 jioni kukiwa na mapigano 8 tofauti. Abula Ahmed, Daluga ya Spoti.